Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza. Na jana usiku nilipata nafasi ya kuangalia movie ya Shazam 2 Fury of the Gods. Kwa ujumla movie ilikuwa iko fresh, na vile vile nilipata nafasi ya kuangalia hii movie katika screen moja hapa Korea maarufu kama screenx. Na kwa washikaji ambao hawajui vizuri, screenx ni screen fulani hivi ambao unakuwa unaangalia movie kwa kutumia screen tatu. Yaani kuna screen moja ambayo iko mbele yako na vile vile kuna screen mbili, moja iko kushoto na nyingine ipo kulia. Yani kuona kuwa kama umefunikwa na movie hivi, umeona. Kwa experience yake inakuwa ni kubwa zaidi kuliko kuangalia movie katika 2D screen. Na teknolojia sasa ya screenx iligunduliwa hapa hapa Korea katika chuo kimoja kinaitwa KAIST, na mchizi mmoja alikuwa ambaye ni professor hadi sasa hivi anaitwa No Jun-yong. Na tukirudi katika movie yetu sasa, naweza sema Shazam 1 na Shazam 2 zote ziko vizuri, unaona. Ila kwa binafsi nahisi kama Shazam 1 kidogo ilikuwa ni nzuri kuliko Shazam 2, ila Shazam 2 ni kubwa zaidi kuliko Shazam 1. Na faida kubwa Shazam 2 sasa walijaribu kuingia deep zaidi, yani kufanya exploration ya Greek mythology. Yani tuliingia zaidi kutambua yani ulimwengu wa kiungu ndani ya Shazam, umeona. Na kama ulicheki review yangu ya Shazam, tunafahamu kuwa Shazam ni muunganiko wa miungu sita. Yani kwa mfano kama S hapa inamaanisha Solomon, kuna H ambayo inamaanisha Hercules, na kuna A ambayo inamaanisha Atlas, na vile vile kuna Z ambayo inamaanisha Zeus, na vile vile kuna A ambayo inamaanisha Achilles, na vile vile M inamaanisha Mercury. Sasa katika movie yetu hii kuna watoto wa, unaona, wa Mungu Atlas, unaona, wanaamua kuja duniani kwa nia ya kumtafuta Shazam na kuchukua nguvu zao. Umeona, yani hiyo ndio story kamili yani, umeona, ya movie yetu ya Shazam 2 Fury of the Gods. Na watoto wa Atlas sasa walikuwa watatu. Kuna mtoto anaitwa Anthea, kuna mmoja anaitwa Hespera na mwingine anaitwa Calypso. Na kiuhalisia watoto walikuwa na haki kabisa yani ya kuchukua nguvu ya baba yao Atlas kutoka kwa hawa jamaa wa Shazam, ambao mpaka sasa hivi tuna Shazam family yani. Tukiachana na Billy Batson, kuna wenzake wengine ambao alikutana nao katika foster home. Na historia nzima sasa watoto watatu wa Atlas inatukumbusha Killmonger ndani ya ulimwengu wa MCU. Umeona? Yani ukiangalia deep kweli yani hawa watu wana haki kabisa yani, umeona, ya kutafuta haki zao. Ila swali linakuja sasa, unatumia njia gani? Umeona, kupata hiyo haki yako. Umeona? Kwa ukiangalia hapa baada ya kuingia duniani watoto watatu kiukweli waliipata hiyo nguvu ya baba yao, umeona, kutoka katika Shazam family. Ila swali linakuja sasa, umeona, yani unatumia njia gani kuipata hiyo nguvu, umeona, na athari zake ni zipi, umeona. Na vile vile movie yani ujumbe mkubwa wa movie Shazam 2 ilikuwa ni kupromote issue za adoption ndani ya Marekani. Na message kubwa ilikuwa yani undugu sio lazima mzaliwe kwa damu, yani undugu unaweza mkakutana mkawa ndugu, umeona. Na vile vile kuna reference nyingi sana yani za movie ya Fast and Furious, umeona, ni issue la familia, yani tunajua la familia, yani it's all about family. Ndio ujumbe mkubwa wa movie yetu ya Shazam, kuanzia Shazam 1 hadi Shazam 2. Na vile vile ndani ya movie yetu tulipata cameo ya Wonder Woman. Umeona? Sasa kuna swali la kujiuliza, je, huyu Wonder Woman ambaye tumemwona hapa ataendelea ndani ya ulimwengu wa DCU ambao uko chini ya James Gunn? Hivi vitu hatuwezi kuvijua yani, ila tutajua vizuri yani baada ya movie ya kwanza ya James Gunn kutoka maybe mwaka 2025. Na kitu kikubwa kabisa katika hii movie yani kulikuwa kuna post credit scene mbili, kuna moja ni mid credit scene na nyingine ni final credit scene. Na hapa pia kuna maswali mengi pia kujiuliza yani, je, hizi final credit scene mbili hizi, umeona hizi post credit scene mbili ambazo tumeziona hapa yani zinamaanisha nini? Zinamaanisha ulimwengu uliotoka au ulimwengu ambao unaelekea ambao uko chini ya James Gunn? Hivi vitu pia yani havina majibu yani, umeona. Kwa tutajua vizuri katika project zinazofuata chini ya DCU, chini ya James Gunn. Umeona. Vile vile kwa full review naweza nikatoa full review labda wiki ijayo Ijumaa, yani issue zikikaa vizuri, umeona, nitapiga full review. Ila huu ndo mtazamo wangu wa kwanza wa hii movie, na kwa ujumla movie nilikubali yani, umeona, sio kama movie kubwa sana, nzuri sana, ila iko fresh yani. Binafsi naipa 8 ya 10. Na kwa review ambazo zinafuata ndani ya Ulimwengu wa Vibanda Umiza, stay tuned.